Kutoa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa na vifaa tiba, kwa sababu watu ili wawe na nguvu ya kufanya kazi na kupata maendeleo lazima wawe na afya, watumie dawa vizuri na bila watumie dawa vizuri bila ili waweze kupona kama wakiwa na matatizo. Kwa hiyo ukija hapa tutakuelekeza kwamba ni vitu gani muhimu vya kuangalia kuhusiana na dawa. Pia wakati unanunua kuna mambo ya kuangalia expiring date, kuna mambo ya kuangalia dawa ilivyo tu, sio kwa sababu pia saa nyingine unaweza ukanunua dawa labda ili katika kupita mpaka imefika dukani ililoa ikaanza kubadilika rangi. Kwa hiyo dawa kama hiyo ambayo tayari imeshaanza kuwa na mfumo wake, yani imeshabadilika, hiyo dawa sio salama tena, sio dawa nzuri ya kutumia, inaweza ikakuletea shida. Kwa hiyo tunamshauri mwananchi kwamba aangalie vitu kama hivyo vidogo vidogo. Lakini pia mtu akipata shida, labda ametumia dawa akapata effect ambayo au madhara ambayo hakutarajia ya dawa, vitu kama hivyo ni vitu vya kutolea taarifa ili kwamba tuweze kufuatilia zile dawa na kuweza kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo mambo kama hayo pia tunatoa elimu kwa watu ili kwamba wajue juu ya madhara yoyote ambayo wanaweza kupata kutokana na matumizi ya dawa, vifaa tiba, sehemu gani pa kutolea taarifa. Kuna sehemu maalum iliyowekwa ni TFDA, lakini pia tuna katika ofisi za halmashauri huko pia kuna watendaji ambao tunawatumia kwa sababu TMDA haiko kila mkoa, lakini tunawatumia watendaji wa afya ambao wako katika ofisi za halmashauri. Taarifa zikifika pale zinakuwa zimetufikia kwetu.